Pamoja na kuipongeza serikali na hasa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namna ilivyoandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa namna kilivyosimamia mchakato wa kuwapata wagombea wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 serikali kupitia tamko la Waziri Mkuu hapa bungeni ilisitisha kuanzisha maeneo mapya ya utawala hasa kwenye vijiji, vitongoji na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia matokeo ya sensa ya mwaka 2022, tuna vijiji na vitongoji ambavyo vimekuwa sana kiasi kwamba kusimamia maendeleo kwenye ukuaji huo mkubwa kiasi hicho inakuwa shida, na hivyo hata utawala wake inakuwa tabu. Je, serikali sasa iko tayari kupitia upya msimamo wake huo wa kuzuia kuanzishwa kwa maeneo mapya ya utawala na hivyo kusaidia kusukuma maendeleo, na hasa ikizingatiwa kuwa uanzishwaji wa vitongoji na vijiji hauna gharama kubwa ukilinganisha na faida tutakayoipata ya kuruhusu kuanzishwa kwa vijiji na vitongoji vipya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa umejitokeza uhitaji mkubwa wa kupandisha hadhi na kutoa mamlaka za utawala maeneo mapya ili kukidhi utoaji huduma kwa urahisi kwa wananchi wanaozunguka na maeneo hayo. Zoezi la utoaji mamlaka lilisitishwa kwa mara ya mwisho pale ambako serikali ilitoa vibali vya kuanzisha mamlaka kwa ngazi za vijiji, kata, halmashauri, wilaya na mikoa. Na baada ya tamko lile, kazi kubwa iliyofanyika ni kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu wezeshi na ili iweze kusaidia watumishi na wananchi kupata eneo la kutolea huduma. Uanzishaji huu na mahitaji haya, lakini tunalinganisha pia na uwepo wa rasilimali watu na rasilimali fedha ambazo zitawezesha pia kwenye utoaji huduma kwenye maeneo haya mapya. Naungana na Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo haya hayana gharama kubwa, lakini bado tuna uhitaji wa uimarishaji wa miundombinu inayoweza kuwezesha kufika kwenye makao makuu hayo.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.